Ebana, moja kati ya tukio ambalo limewashangaza watu wengi ni muda ambao Priscy ambaye ni mpenzi wake Juma Jux alipokuwa anaingia ndani ya ukumbi, na baada ya muda mfupi Juma Jux aliweza kuonekana kwamba akiwa analia machozi ambayo ni ya furaha kwa namna ambavyo ilivyokuwa inaonekana. Ni namna ya kipekee sana. Juma Jux ni mara yake ya pili analia tena. Mara yake ya kwanza aliweza kulia ile siku ya harusi ya Kiislamu nikaa, na sasa hivi basi ni mara ya pili. Hii ishara ikiwa inamaanisha kwamba Juma Jux amempenda sana mwanamke huyu. Sijui kwa nini kwake Juma Jux imetokea hivi, kwa sababu watu wengi wa kiume sometimes kuonyesha machozi mbele za watu huaga ni ngumu, ila Juma hii inakuja kama vile surprise kwetu sisi wanaume. Tunaona kama vile Juma kwake machozi yapo karibu sana, tofauti kabisa na watu wengine. Lakini Priscy kwake anaona kabisa hili jambo ni jambo ambalo ni la kushangaza, ni jambo ambalo linawashtua watu wengi, lakini kwake Juma Jux yeye ni furaha siku hadi siku. Kiukweli ndio maana hata tunaona kama vile harusi imeamua kufanyika haraka haraka sana, sababu ni miezi 8 tu tangu wawili hao waweze kuonekana pamoja, na baada ya muda mfupi mambo yakaanza kung'aa katika mitandao ya kijamii kama tunavyoona. Harusi zimeambatana hapa kwa hapa, gharama tunazoziona ni nyingi sana. Ebana, hili tukio hili limezidi basi kuonyesha watu wengi kwamba kila jambo linawezekana kwa muda wake ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amepanga. Ila kwake Juma Jux hii ni furaha nyingine mpaka machozi yanamtoka. Ebana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.